Ibada yetu tunafanya katika msikiti, sawa?
Yeah.
Asante. Na mimi nataka nikupe dakika ngapi? 5 tu. Uje usimame hapa. Waislamu ndio hawa. Waambie ibada yako kanisani unafanya vipi? Utoe fungu la maandiko na kidogo mbili tatu, alafu tunaingia kwenye maswali sasa hivi tuone namna gani. Kwa hivyo tafadhali nakusimamisha tu, njoo karibu. Na kama una ibada useme tu una ibada, tunaenda msikitini, tunaendelea na ibada yetu katika ibada yetu ya Biblia hapo.
Sina ibada.
Au na ibada. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Yaani ibada ya pasta katika Biblia hakuna. Unaona? Mchungaji, mpe mchungaji kidogo, nakuja kwako. Mchungaji, habari?
Salama sana.
Ndiyo, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eric.
Eric. Eric Simiyu ama Eric nani?
Otieno.
Eric Otieno.
Yeah.
Asante. Hii ndio ibada sisi tunafanya katika msikiti.
Sawa sawa.
Na tumetoa ushahidi katika vipengele vya maandiko, si ni kweli?
Vipengele za maandiko umetoa, lakini Ukristo ni wafuasi wa Kristo, ndio sababu tunajiita Christians.
Ehe. Ndiyo. Okay.
Sasa wakati Mungu alikuwa anatayarisha Waisraeli, alikuwa anafanya nao maagano, na maagano aliyopokuwa akifanya nao,
Ndiyo. Ehe. Mzee, nataka kuja pande kidogo. Kuja na kiti tu.
hizo maandiko umesoma zote,
Beba kiti pande hii. Ehe.
hata mimi nimezisoma, na alikuwa anafanya agano na Waisraeli, lakini
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
kuleta Yesu Kristo ili tukuwe wafuasi wake.
Ehe.
Mungu alileta Yesu Kristo kwa urejesho, kurejesha binadamu kwa katika bustani ya Edeni. Mwanadamu alitenda dhambi na alipungukiwa na utukufu wa Mungu, na alipopungukiwa na utukufu wa Mungu, Mungu alijaribu mara nyingi kufanya agano na binadamu, na walikuwa kila mara wanaangukia dhambi. Sasa alitumia Yesu Kristo kama kafara ili akuje atembee hapa na sisi, na nitaingia kwa andiko ili binadamu arejeshwe katika kwa Mungu kupitia Kristo. Ndio sauli tunajiita wa Kristo.
Oh. Mnajiita wa Kristo kwa sababu ya Yesu Kristo, si ni kweli?
Sisi ni wafuasi wake kwa sababu Mungu alimtumia kuturejesha kwake ili amtoe kama kafara, kama kondoo ya kuchinjwa kama kafara.
Asante. Kwa hivyo wafuasi wa Kristo wanaitwa kina nani?
Christians.
Christians. Asante. Asante. Iko mahala popote katika Biblia kuanzia Genesis hadi Revelation inayosema ya kwamba wafuasi wa Yesu waitwe Christians? Iko?
Iko.
Anisaidie.
Kwanza wacha nianze kutembea na wewe pole pole, nichambue maandiko.
Tembea na mimi pole.
Nitaanza kwa kitabu cha Isaya.
Tunaanza kutembea kwa Isaya, Agano la Kale, sio?
Tuanzie kwa Isaya. Tuone vile utabiri wa Kristo, kukuja kwa Kristo ilitabiriwa.
Mzee wangu, Pastor, mimi kuja kwa Yesu sina matatizo hata kidogo.
Yeah.
Mimi swali ambalo kwamba ninauliza, wapi katika maandiko kuanzia Genesis hadi Revelation inayosema wafuasi wa Yesu waitwe Christians? Hapo tu ndio mimi nataka. Nikishapata hiyo sasa nitakuachia uende katika Isaya 6:9, uende katika Isaya sijui 10 na ngapi.
Nataka nikulete polepole ili tufike pale tupate nini, kwa sababu sio mabishano.
Asi mabishano haya, nisaidie basi.
Sasa wacha tuanzie Isaya 9 kuanzia mlango wa 6. Soma Biblia.
Nini? Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amefanyaje? Msomee ndugu yangu huyo.
9:6 anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mshauri. Ndiyo. Aha.
Nenda mpaka mlango, endelea na mlango wa 7.
Mpe.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuthibitisha na kutegemeza, na kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo.
Haya, mpe mzee wangu.
Nataka tena uendelee Isaya 61 kuanzia mlango wa 1 mpaka 3.
Haya, twende. Andiko la kwanza 6:9, ya pili 61 mpaka mlango wa ngapi?
3.
Haya.
Isaya 61 verse 1 to 3. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta nihubiri wanyenyekevu habari njema.
Ndio.
Ameituma ili kuanganga
Kuangaza.
kwa kuanganga, labda makosa hapo. Kuanganga yani kuwaganga, yani kuwaganga, yani kuwatibu. Shelo maana yake hii.
Ninaelewa.
Inasema hivi, roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta nihubiri wanyenyekevu habari njema.
Ndio.
Amenituma ili kuwaganga walivunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Mpe pasta. Mpe pasta. Mchungaji.
Fanya vizuri sana. Mimi sipendelee kuongea mingi, nataka niongee kupitia maandiko.
Yaani kabla tutakwenda mbele, hebu subiri kidogo.
Sasa endelea Mathayo 1 tena kuanzia mlango 18 ukiendelea mpaka mlango wa 23.
Ukishasoma hapo, pastor, ukishasoma hapo utaniruhusu pia nikuulize mambo mawili, sawa? Kwa maana katika maandiko umetoa andiko 6:9 na 6 na nini, haujafafanua kuhusu hayo maandiko yamesema nini. Lakini kwa maana unataka usomewe, pengine kuna jambo unataka kuzungumza. Wacha usomewe, alafu sasa
Kwa mbele inafafanua.
inafafanua eh?
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kulikuwa mama yake.
Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa ajili ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Tazama. Ndio. Maana naye
Na atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
na ni mpe.
Nataka Emmanuel labda zao. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi.
Yaani haya, mpatie mchungaji.
Sasa kama Mungu alikuja akakuwa pamoja na nasi na akaketi na sisi na akatembea na sisi na hakufua viatu na wakati alikuwa kuwa na sisi, mbona sisi tufue viatu tena?
Ndio. Sasa mzee wangu, huyo Mungu ni nani?
Amesema, si Biblia ndio mwenyewe ndio imesema Mungu yunasi.
Imesema huyo Mungu, yaani Mungu pamoja nani, sio? Yaani Yesu ni Mungu pamoja.
Nasi.
Asante, mpe huyo.
Sasa kama amekuja ameketi na sisi, hakutoa viatu na akaketi na sisi na hakutuambia tutoe viatu, sasa mbona tutoe viatu?
Mpe. Tunakuja huko. Nakuuliza hivi, mchungaji, unaweza kuosha miguu wakati uko na viatu?
Unaoga bila viatu.
Very good, mpe huyo. 13:5 Yohana.
13:5.
Unakuja vizuri mchungaji, mimi napenda vile unavyokuja.
Haya.
Msomee.
13:5.
Mpe Yohana 13:5.
Natafuta hapo hivi.
Ndio.
Inasema hivi, kisha Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kukifuta kwa kile kitambaa alichokijifunga.
Ndio. Ndio. Mpe. Yesu akaosha wanafunzi nini?
Aliwaosha miguu, hata hiyo ninajua vizuri.
Asubiri, nakuja. Aliosha miguu akiwa na viatu.
Walitoa viatu akiwaosha, lakini alikotembea nao hakuwaambia wafue viatu tena.
Subiri. Kwanza kidogo. Mzee unakuja polepole. Kumbe Waislamu wanapoosha miguu wanaosha wakiwa hawana nini? Na Yesu, subiri, na Yesu pia aliwatawadha wanafunzi miguu, wanafunzi wakiwa hawana nini?
Viatu, hata kuoga viatu.
Na wewe pia unafaa utawadhe miguu ukitoa nini?
Hata mimi utawaza miguu, ninatoa viatu nikioga ama nikiosha miguu, hata si uosha miguu.
Unatoa nini? Unafuata nani? Unafuata nani huyo?
Yesu Kristo.
Kumbe Yesu Kristo ataka utoe nini?
Hapo ni mchezo sasa.
Takbir.
Hakusema.
Baba, mimi nakuja kwako kabla nikupatie mwalimu, mpe mic. Mpe mic. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eric Otieno.
Nikisema Eric inaweza kuwa dini.
Eric haiwezi kuwa dini.
Kwa maana ni jina la nani?
Jina ni yangu binafsi.
Jina ya mtu, si ndio? Na jina ya mtu haiwezi kuwa nini?
Yesu aliitwa Kristo, aliitwa Yesu, lakini aliitwa Kristo kwa sababu ya uwezo wenye alipewa na Mungu Baba kukomboa watu, kurejesha watu.
Nini maana ya Kristo? Pastor, nini maana ya Kristo?
Kristo ni mrejeshi.
Mpe huyo. Ukurasa wa 282 kitabu cha Samueli, maana ya Kristo. Muoneshe pastor. Unajua pastor, hapa hakuna kubahatisha hapa.
Kristo ndio hii
Msomee.
282. Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtio mafuta
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtio mafuta.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kuwekwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Ndiyo. Mpe. Kumbe Kristo ni lugha ya Kiyunani, mpe. Kumbe pastor, Kristo ni lugha gani?
Ya Kiyunani.
Kumbe Wayunani wakimwona nabii wanamuita nani?
Kristo.
Kumbe walipomwona Yesu ni nabii wakamuita nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Ndio tunasema tunajiita Christians na tunafuata nabii wetu Yesu Kristo ambao ni mrejeshi mwenye Mungu alitumia kama kafara kuturejesha kwake,
Very good, very good. Kumbe Yesu ni nabii wa nani?
nabii wa Mungu.
Kumbe Yesu si Mungu, ni nabii wa nani?
Biblia, wakati tulikuwa tunachambulia Biblia, Biblia mwenyewe alisema alipewa uwezo kwa kukuwa na Mungu.
Ndio nasema hivi, wewe umesema ya kwamba Yesu Kristo ni nabii, sio mimi nimesema. Wewe umesema Yesu Kristo ni nani?
Si uchambuzi kwa Samueli huko walisema nabii anaitwa Kiyunani ni Kristo.
Mpe huyo. Mpe huyo 17:3 Yohana. Alafu nikupe kijana, najua mimi nishazeeka sasa.
17:3 Yohana inasema hivi.
Inasemaje?
17:3 Yohana. Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu. Endelea.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nani? Ndio. Mpe. Mtumishi wa Mungu.
Na hii Biblia mbona iko tofauti ni yangu mahali pengine?
Somo hiyo yako 17:3 Waislamu takbir.
Wacha nisome yangu na yangu ni ya Kimombo.
Yako ni kimombo, soma hiyo 17:3.
17:3.
Yohana.
Anasema 14
Yohana soma 14. Sasa 17:3.
17:3. And this eternal life, they know thee, only true God, and Jesus whom thou hast sent.
Nani alimsend?
Mungu.
Alisend nani?
Yesu.
Anaitumwa na Mungu anaitwaje?
Mungu.
Anaitumwa na Mungu anaitwa nani? Mungu alimtuma Musa
Mungu ndiye alituma Musa na akatuma kina Ibrahimu.
na akatuma Ibrahimu. Na hao wanaotumwa na Mungu wanaitwaje?
Hao waliitwa manabii na Biblia akaita yeye Jesus Christ.
Ala, kumbe Yesu alitumwa na Jesus Christ. Jesus Christ kumbe ni
Hakusema Moses Christ.
Ndio nasema Jesus Christ nabii wa nani?
Nabii mimi sijaona mahali imeandikwa nabii wa Mungu.
Mpe huyo. Soma Biblia yako 21:10 Mathayo. Asome yake mwenyewe. Fungua yako alafu asome yake Yasani. Alafu nikupe kidogo, najua bado wewe ndio kijana, mimi mzee.
na 21:10.
21:10 Mathayo.
11. Matthew 22 verse 11.
21 verse 11.
Verse 10.
Verse 10. Aya. Then he said to them, nation will rise against nation, kingdom against kingdom, and there will be great earthquakes.
Mathayo 21:10.
Oh, Mathayo. Okay. Sawa.
Usije ukasema Biblia si sawa.
21:10. And when he entered Jerusalem,
Anza 11.
11. And the crowd said, this is the prophet Jesus from Nazareth of Galilee.
Ni hapo hapo Ati huyo ni nani?
The prophet.
Nani huyo?
Hawa ndio walisema, Mungu hakusema.
Nani alisema?
Umati wa watu ndio walisema.
Walisemaje?
Walisema, and the crowd said, this is the prophet Jesus from Nazareth. Mungu hakusema, ni umati wa watu ndio walisema.
Ndio mimi nasema hivi, watu walisema ya kwamba yeye Yesu ni nani?
Umati wa watu walisema yeye ni kuhani, prophet.
Ni prophet.
Lakini Mungu mwenyewe hakusema hivyo.
Ndio nasemaje? Unataka Mungu aseme Yesu ni mtume, si ndio?
Ndio.
Mpe Timotheo wa kwanza 2:5, alafu nikupe kijana, alafu nataka pasta. Pasta amekiri wazi, unajua pasta amekuwa wazi kabisa, akasema yeye hana ibada. Lakini mimi namkaribisha katika Uislamu pale kuna ibada. Kwa hivyo baada ya kumalizana na wewe nataka nimkaribishe pasta, nimkaribishe ndugu yako pia vile vile silimu.
Mchungaji Timothy
Yeye ana kofia bado kanzu tu. Umepata sana?
Shapata, anasema ni fungu moja fungu yake.
Ehe.
Hata ame underline hata.
Ame underline eh? Haya.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Mpe. Kwa sababu Mungu ni wangapi? Soma mwenyewe.
Wacha nisome hii yangu ya Kimombo.
Ehe.
This is good and is acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of truth.
Asome hiyo andiko hiyo, Timotheo wa kwanza 2:5, asome hiyo.
2:5. For there is one God and there is one mediator between God and man, the man Christ Jesus.
Ehe. The who?
Mediator.
The who?
Mediator.
The who?
The man Christ Jesus.
Nani huyo? Nani huyo?
The man Christ Jesus.
Ala, Jesus Christ hapa ni nani?
The man.
Ala, man manake nini?
Mtu.
Kumbe Yesu ni nani?
Mtu.
Sio nani?
Yeye ni mediator.
Sio nani?
Biblia imesema one mediator between God and man and the man Jesus Christ.
Ndio nasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Mmoja.
Mwanadamu nani?
Yesu Kristo.
Kumbe Yesu Kristo ni nani?
Ni binadamu.
Sio nani?
Si alikuwa binadamu na akatembea hapa duniani.
Salamu alaikum. Hasani, njoo msalimie mchungaji kidogo. Njoo msalimie. Waislamu takbir. Wacha usalimie kidogo.
Haya, mchungaji.